Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuweza kuweka onyo na kuwaomba viongozi wa serikali kwamba wanapopata nafasi ama fursa ya kuweza kusimama katika majukwaa ama pia mikutano ni kuhakikisha kabisa kwamba wanazungumza yale yaliyokuwa ya msingi na sio kutafuta trending ama kutafuta umaarufu na kuzungumza na kuropoka ambayo hayatakuwa ya msingi. Jukwaa la sehemu ya wananchi ama pia fursa ya kuzungumza kwenye mkutano mbele ya rais ni fursa ambayo pia kwa baadhi ya viongozi wengine wanatamani sana iweze kutokea, lakini kitendo cha kusimama na kupata fursa na kuanza kuropoka yale ambayo kiuhalisia kwa Rais Samia Suluhu Hassan anaona kabisa kwamba mazoea yanaanza kuvuka mipaka. Yani sidhani kama hayo yote ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi yetu Tanzania ni kwamba kuna wakati na kuna muda unaona kabisa kwamba discipline imekuwa ni zero kwa viongozi wa kiserikali na imeweza kujitokeza kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Yani acha tuongee ukweli na uhalisia, yani kama ingekuwa ni kwa marehemu Dr. John Joseph Magufuli aliyoweza kuyazungumza Mheshimiwa Luhaga Mpina, sidhani kama ingekuwa ni rahisi sana pia na ingempa wepesi na isingemuia vigumu kuweza kuzungumza yale aliyoweza kuyazungumza, lakini kwa sababu rais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais kwa sababu ni mwanamke, basi kumekuwa na ile confidence ya kupita kiasi, yani mawazo ambayo yamekuwa yakijitokeza ama pia maneno na kauli ambazo zimekuwa haziko under discipline kabisa, zimekuwa zikimwangusha na kumfanya Rais Samia Suluhu Hassan hata mara baada ya alivyozungumza Luhaga Mpina ikabidi aweze kureact na kuweza kuzungumza kwamba kilichofanyika ni kuonyesha dhahiri kabisa kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina hana time na hana muda na jimbo lake la Kisesa, bali yeye amekuwa akiakti kama mbunge wa taifa. Sasa kazi haziendi hivyo, na ni swala ambalo nafikiri ukweli aliweza kupata pale pale papo hapo, ili mradi kesho na kesho kutwa hata kwa viongozi wengine ambao pia wanaweza kupata nafasi na ili mradi wasirudie makosa kama ambayo ameweza kuyafanya Mheshimiwa Luhaga Mpina. Manake ni swala ambalo ameshaona kabisa kwamba kuna baadhi ya viongozi discipline imekuwa ni sifuri. Yani wanapopata nafasi ya kuzungumza wamekuwa wakizungumza kwa ukawaida na kwa urahisi sana, na wakichukulia pia wepesi wa kumzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ukweli ni kwamba yani kuna wakati na kuna muda kutokana na eneo husika, lakini pia na hata pia dhima kuu ya mkutano na nafasi ambayo unahisi kabisa kwamba unaweza ukazungumza yale ambayo yalikuwa hayako sensitive, maana ni lazima uweze kukaa na kuyatafakari kwa kuyazungumza mbele ya hadhara.